Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, na hapa bwana, kupitia akaunti yake Instagram Zari ameweza kuposti picha pamoja na videos mbalimbali zinazomuonesha akiwa yeye pamoja na watoto wake. Jana walikuwa wametoka out, jana ilikuwa ni siku ya weekend, Jumapili. So kutoka out hapa na pale kwenda kufurahi ni kitu cha kawaida kwa Madon, au sio? Ya, kama wanasema tafuta pesa Jumamosi na Jumapili sio siku ya kufua nguo. Tafuta pesa bwana, Jumamosi na Jumapili sio siku ya kulala ndani, bali ni siku ya kutoka kwenda kuenjoy batani, ili Jumatatu basi uamke fresh, uanze kazi zako vizuri. So Zari Boss Lady yaga yuko hivyo, ni mtu ambaye kiukweli kwenye weekend waga si mtu wa kujibanabana, waga anajiachia kweli kweli. Ndio maana kwenye hizi siku za wiki unamkuta yuko busy kweli kweli kuhangaika huko na kule kuhakikisha kwamba mkono unaingia kinywani, mkono unapata pesa, mfuko unatuna, lakini weekend basi azitumie zile pesa. Unaona bwana. So hapa naona alikuwa ametoka yeye pamoja na familia yake yote, na hapa alikuwa ametoka yeye pamoja na Pinto pamoja na Rafaeli, mavijana wake haya, mavijana yake. Unaona bwana, ameshakuwa kweli kweli. No, so anamlinda mama popote alipo, basi wako na mamao. So akaja akasema out with clan, alafu akaweka Pinto pale pamoja na Rafael, yeye anamuita Raf. Anasema kwamba had to stand on something to look taller. Huyu kwamba Zari Boss Lady bwana imebidi asimame kwenye kitu ili aweze kuonekana na yeye mrefu. Had to stand on something to look taller. Unaona bwana, la sivyo watoto wake basi wanamzidi urefu. Unaona bwana, kwa hiyo imebidi asimame kwenye kitu fulani hivi ili naye kujirefusha. Alafu akatagi pale pia jamaa rafiki yao anaitwa Handsome Official. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba hawa watoto wana zaidi ya miaka 18 kwa sababu unaona wanakunywa NS. Huyu akaja akasema kwamba yes, wako above 18. Kwa sababu kwamba hawa jamaa wanapiga Hennessy. Akaja akasema ni only Pinto lakini sio Rafael. Sasa kwamba anasema kwamba wrong, kwamba hawako sahihi kunywa Hennessy. Anasema bado wote ni makinda hawa. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mwanamke kikweli ni mbarikiwa. Anasema Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukupa kila hitaji la moyo wako. Mwingine akaja akasema kwamba anasema coolest and the best mom of ever. Anasema you and your boys look like siblings, so cute. Mwingine akaja akasema kwamba Mama T, enjoy your life. Anasema wifi yake mimi sio shida zako, ni shida zao. Anasema mmetokelezea kweli kweli mama na watoto, mbona watandale wetu hatuwaoni jamani? Unaona bwana. So tuangalie jamani hapo video pia ambazo kaweza kuziposti Zari Boss Lady akiwa club na nini na watoto wake. Mwingine akaja akasema mashallah, mashallah habib. Anasema kwamba bond is so strong. Anasema watu wa mimba hii sio rahisi. Proud of you Zari Boss Lady. Anasema BFFS. Huyu mwingine akaja akasema huyu Handsome Official watu wameenda kumzumu ama. Mwingine akaja akasema coolest mom ever. Mwingine akaja akasema nakupenda sana Zari. Kwa sababu kwamba nimeshangaa huo urefu umepata wapi Zari, kumbe umesimama kwenye kitu. Mwingine akaja akasema wow Zari, napenda unavyowapenda watoto wako mpaka raha. Zima mama bwana, mama gani sasa asiyependa watoto wake? Sasa kwamba Mondi huku simuoni vipi Zari Boss Lady upo naye huko? Sasa kwamba hongera bwana umekuza. Mwingine akaja akasema indeed wise boss lady, no tall boys allowed today. Mwingine akaja akasema kwamba Zari, when did this boy become adult? Anasema kwamba naona wamegrow so fast. Mwingine akaja akasema kwamba Zari Boss Lady nakupenda hadi raha. Mwingine akaja akasema I wish I can those big boys. I wish I can those big boys. Kwa sababu kwamba waja kuni.
Kwamba waja kunihumisa, sijui ana maana gani. Mwingine akaja akasema biggest boss I have seen this far. Mwingine akaja akasema kwamba boss lady hate the game. Mwingine akaja akasema the coolest mom. Mwingine akaja akasema good family ever. Kwa sababu kwamba damn mama respecting for these boys. Mwingine akaja akasema kwamba the Semwanga's blood. Kwamba bwana damu ya Semwanga. Watoto hao wanakuwa na Zari Boss Lady. Kuna kipindi ambacho alituonesha alikuwa anajaribu kumfundisha baadhi ya majukumu huyu Pinto kwenye ofisi yake ile ya kule, kwa sababu wanamiliki chuo Zari Boss Lady ambacho aliachiwa na Ivan, walikitafuta wote. Kwa hiyo huyu Pinto alikuwa anafundishwa baadhi ya majukumu na Zari Boss Lady, alikuwa anamuita nani pale? Alikuwa anamuita jina gani? Nimelisahau jina fulani hivi la uongozi mkubwa. So Pinto manake sasa hivi anaanza kufundishwa baadhi ya kucontrol mambo mle chuoni, ili hata kama siku mama hayupo duniani basi anakuwa na misingi ambazo tayari anakuwa ameshaelekezwa na ameshapatiwa na mama yake, kuliko mama kumiliki kila kitu, mtoto afundishi na nini, leo na kesho kutwa haupo, mwisho wa siku inakuwa ni shida. Vitu vinafilisika, watoto wanarudi kuhangaika, wengine kuwa na tabia za kishenzi, majambazi nini, unaona bwana. Lakini kama ukiwapa mwanga angali bado upo na wao wanajitambua, wanajielewa. Sasa hivi Pinto ana miaka 18, na miaka 19, Rafael ana miaka 18. Kwa hiyo unaweza kuona ni watoto ambao wanafaa kabisa kuelekezwa bwana ni A B C D E. Chuo kinaendeshwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na kila kitu kikakaa shwari. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.